Rest in peace, rest easy na we will meet again ni baadhi ya maneno yaliyosambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii hivi sasa juu ya taarifa hii mbaya ya kifo kuhusu familia ya tajiri wa dunia Bill Gates. Wapo wanaojiuliza kifo ni nini? Mtu akifa kwani huwa anaenda wapi? Tukifa ndo tunafutika kabisa au tukifa kuna mahala pengine tunaenda? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo yapo vichwani mwa wengi juu ya kifo. Lakini mpaka sasa kifo kimebaki kuwa fumbo zito kwa walimwengu, kwani hata wanasayansi, matajiri, mabilionea nao wameshindwa kuzuia kifo. Hakika kifo ni fumbo gumu na zito kwa binadamu. Moja ya taarifa kubwa ya majonzi hivi sasa ambayo imeshika vichwa vya vyombo vya habari duniani ni juu ya kifo cha baba mzazi wa tajiri wa dunia Bill Gates. Na kama ilivyo kazi yetu ni kukuletea wewe yale yote yanayotokea ndani na nje ya nchi pia. Bonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Taarifa kamili ni kwamba William Henry Gates ambaye ni baba mzazi wa Bill Gates, mvumbuzi wa Microsoft, amefariki dunia. William Gates amefariki dunia siku ya Septemba 14 ya mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 94. Kifo cha mzee William Gates kimethibitishwa au kutangazwa na mtoto wake Bill Gates, ambapo kupitia mtandao wake binafsi wa Bill Gates Notes pamoja na Twitter aliposti picha baba yake na kuandika hivi: Sote tumekuwa na muda mrefu kutafakari juu ya jinsi gani tulivyo na bahati ya kuwa na mtu huyu wa kushangaza maishani mwetu kwa miaka mingi. Mzee Gates alikuwa mwanajeshi mstaafu na mwanzilishi mshiriki wa Seattle Law Firm. Hii ni kwa mujibu wa wasifu wake. Lakini pia Bill Gates amesema kuwa baba yake alikuwa na mchango mkubwa kwenye ushauri wa uanzilishi wa shirika la misaada ambalo limekuwa lengo kuu la Gates tangu alipoacha kuendesha Microsoft. Bill and Melinda Gates Foundation isingekuwa hivi leo hii pasipo baba yangu, amesema Gates, ambaye baba yake mzazi alikuwa kama mwenyekiti mwenza ilipoanza mwaka 2000. Mara kadhaa watu walikuwa wakimuuliza baba yangu kama yeye ndo alikuwa Bill Gates halisi. Ukweli ni kwamba alikuwa kila kitu ninachojaribu kuwa. Hata hivyo, familia ya bilionea huyo haijatoa chanzo cha kifo chake, lakini imesema mzee William Gates alikuwa dhaifu kiafya. Bilionea Bill Gates mwenye umri wa miaka 64 anashika nafasi ya pili hivi sasa duniani kwa watu wenye mkwanja mrefu zaidi kwa mujibu wa jarida la Forbes. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Jupsa wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.